Hapa natosha.
Gari iko wapi?
Tueleze tu Mayele jana mara baada ya kuondoka.
Ah, nisogee kwanza hapo, nisogee hapo. Nisogee hapo.
Sogeeni kidogo jamani. Zai maiki imezima. Mayele.
Jamaa mtaniua. Yaani mbona kila siku paka mimi naongea?
Kidogo tu.
Ha? Mnajua kama mimi ni mchezaji so mwongeaji.
Wewe ni mchezaji.
Ah, sasa hivi naanza kuongea kila siku sio vizuri.
Jana ulipewa zawadi ya
Ndio nasema mimi ni mchezaji. Mchezaji atakiwa aanza kuongea sana. Kuongea ni uwanjani. Yaani muda wote naongea, muda wote naongea.
zawadi jana.
Ha?
Zungumzia mashabiki
Mimi ni mchezaji. Mchezaji atakiwa aongee sana.
kidogo.
Eh.
Leo ya mwisho.
Ah.
Baada ya kupewa zawadi jana.
Ya mwisho. Ya mwisho.
Lakini mimi
Ah, wewe niambie. Ya mwisho leo.
ukikutana na moment nyingine nzuri utaongea na wewe. Kwa sababu jana ukutana na moment ya mashabiki Singida wamekupa zawadi, mbuzi.
Ah, tunaongelea zawadi.
Na mechi lakini pia mnamaliza ligi mmebakisha bado alama tatu.
Ha?
Tusiwe
Yaani nyie mtafahamu wanikata hela sasa. Wakinikata hela takufuata wewe, utanirusha hela yangu.
mimi hapa.
Ya, yeye hapo kwa Mpenja, tamfuata Mpenja.
Hiyo hayo
Sawa, jana walinipa zawadi kwa sali lako, wanipa zawadi baada ya mechi. Yule ameniambia ni mtumishi wa Mungu, alifurahi na kazi ambayo tunafanya kwenye timu na amefurahi kwa mechi ya Nigeria, ile goli mbili nilifunga kule, ndio alisema hawezi unipa hela, kanikabidhi mbuzi.
inaongeza kisu kwenye karia yako ya mpira na kuendelea kufunga Young Africans.
Nadhani nishapewa zawadi nyingi, zawadi nyingine nyingine watu hawaongelee, lakini zawadi ambayo watu wanajua ni mbili tu. Kwa hiyo ni vitu ambayo vinanipush kuendelea kufanya vizuri.
Tunaelekea kwenye mechi dhidi ya Marumo hapa Benjamin Mkapa. Tueleze nyie kama wachezaji sasa maana
Tumerudi leo, nadhani tumechoka. Leo tunaenda nyumbani kulala, kesho tunaingia kambini njoo kujiandaa kwa mechi ya Jumatano.
nadhani mchezo mgumu mwingine tena kwenye shirikisho.
Ni mchezo mgumu kwa sababu nusu fainali haiwezi kuwa mechi rahisi. Yaani ni mechi ngumu na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutajitahidi kufanya vizuri njoo ya kwenda fainali.
Uliahidi utafunga robo finali na ukafanya hivyo dhidi ya Rivers. Nusu finali hii hapa. Unawaambia nini mashabiki pengine ukascore tena?
Yaani wao waendelee kutusupport, endelea kutusupport kwa sababu hiyo wakati tumefika ni tunahitaji support ya nchi, support ya kila mtu. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport, watuombea na Mungu, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Mmebakisha alama tatu tu mtangaze mabingwa. Unajisikiaje ukiwa Young Africans mpaka sasa? Mechi zimebaki 4. Unaiona nafasi ya kuvaa tena taji na
Nadhani tunatamani tena kuchukua tena ubingwa kwa sababu tumepambana season nzima na kwa sasa hivi tumebaki na mechi tatu na tukifunga mechi ya Dodoma tayari mabingwa, na ile ni chance kwetu, nadhani hatuwezi kuipoteza. Yaani ile mechi ya Dodoma tutaicheza kwa nguvu sana, jua ile mechi mbili itabaki ya Mbeya tukue hatuna pressure. Kwa hiyo
waite mashabiki kwa Mkapa.
yani Jumatano ni Jumatano ya kihistoria ya nchi, ya club, ya vitu vingi sana, na mimi mwenyewe binafsi nadhani waje kwa wingi, bado watusupport, na sisi wachezaji wao tutapambania timu yetu ndio kupata matokeo mazuri.
Kila la heri.